Kichwa cha somo la leo kinasema umemfanyia nini Bwana kwa maisha yako? Umemfanyia nini Bwana na maisha yako? Unaweza kusema hivyo. Umemfanyia nini Bwana na maisha yako? Sehemu ya pili. Somo kama hili ilikuwa tuliona sehemu ya kwanza wiki iliyopita lakini hatukumaliza. Hatukumaliza. Na unaweza ukakubaliana mimi kwamba sio rahisi kulimaliza katika mahubiri ya mara moja. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kufanyia Mungu ni mengi. Huwezi ukayagusa yote ndani ya mahubiri ya siku moja. Kwa hiyo sehemu ya pili inaendelea leo na tutaona vitu tofauti kabisa na tulivyoona wiki iliyopita. Lakini nikumbushe tu. Wiki iliyopita tuliona kichwa cha somo kama hicho. Sana sana kiko kama hicho lakini tofauti kidogo kiwa nasema je, uhai wako, uhai aliokupa Bwana umeufanyia kitu gani? Nani katoa mfano kwamba unakuta kuna mtu anaishi miaka mingi ambayo ni baraka za Mungu, anaishi miaka 70, 80, 90, wengine mpaka 100. Kwa kizazi vizazi tunavyoishi hivi miaka 100 ni miaka ni mingi ajabu. Miaka 80, miaka 70. Unakuta katika maisha yake yote yale alishughulika na mambo yake yote peke yake. Alishughulika na utajiri wake, alishughulika na kupata elimu kwake, alishughulika na raha zake, na huhitaji hata kufikisha miaka 70 80 kutafakari kazi yako, hapana. Tuitafakari kazi yetu, Mungu tunamfanyia nini siku kwa siku. Siku moja unaiangalia. Mimi huwa napiga mahesabu kabisa. Ndani ya hii siku nimefanya nini? Kwa mfano nimesoma sura ngapi? Kwa mfano nikiona okay. Nikitokea kuna siku labda nimetoka sijasoma labda kama sura mbili za Biblia. Mimi kwa mfano huwa nasoma Agano la Kale sura moja au mbili na Agano Jipya sura moja mbili kwa kila siku. Of course na kujifunza vitu vingi vingine, yani hiyo ni kama sehemu ya kuanzia. Na wafundisha tu kwa mfano ili kusudi na ninyi mjipime. Lakini ikitokea labda kumetokea siku hiyo sikusoma neno, sikufanya nini, lazima nijipige mahesabu nisema leo hii siku imeendaje. Kwa sababu ngoja niulize, kuna siku mwili wako unaweza ukapita bila kufanya kitu fulani ukasema nimesahau kula leo, sijala, sijaoga, sifanya nini. Ukapita tu bila kushughulika nao. Sijalala hata kulala. Haipo. Mungu anataka nafasi ya juu kuliko unayofanyia mwili wako na kwangu. Anaitaka. Anaitaka. Je, kuna kosa kuufanyia mwili wako mambo mazuri? Hapana. Lakini Biblia inasema itafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine yote mtaongezewa. Ya chakula unachokula, kwa kisha umekula. Kuna mtu mwingine ikifika saa ya kula lazima aache vitu vingine vyote, anaenda kwenye mlo. Sasa muktadha huo, hoja hizo hizo, ni vitu gani ambavyo maisha yetu uhitaji kufikisha miaka 30 ndio utulie useme sasa nina umri wa kutosha naanza kuangalia nimemfanyia nini Mungu. Hapana. Umri wote ule maadamu masikio yako yanasikia kuna kitu natakiwa mfanyie Mungu wako. Watoto wadogo kama ninyi mna jukumu la kusoma neno la Mungu kama ambavyo mnasoma vitabu vya shuleni. Ndiyo. Lazima hivi wewe niulize, unataka mhubiri akupende kiasi gani kukukumbusha wewe kumfanyia Mungu kitu fulani? Atakuwa, yani unataka ahubiri somo gani la upendo zaidi ya hili? Sina somo jingine la upendo naweza kufundisha kama zaidi ya hili. Sina jingine, sitalipata. Kujitathmini, Mungu wangu nimemfanyia kitu gani? Je, hii tujitathmini ndani ya siku, tujitathmini ndani ya wiki, tujitathmini ndani ya mwezi, ya mwaka, ndani ya maisha yetu. Yaani kila kipindi kina tathmini yake. Hivi ulishawahi kujitathmini kwa umri huo unasema tangu nizaliwe nimekula kilo ngapi za unga? Ni nyingi kiasi kwamba utapata jibu. Sitapata jibu na mimi. Lakini tunao uwezo wa kujitathmini maisha yetu haya yote. Ukapiga mahesabu ukasema okay, Mungu huyu Bwana, kuna watu watatu wanne nilisababisha watu wale wakaisikia sauti ya neno la Mungu wakalikiri jina la Kristo kinywani. Unajua kabisa hiki kitu nimemfanyia Mungu. Hezekia alipokuwa anaelekea kufa, kuna namna fulani alikuwa alienda akamfanyia Mungu mambo mazuri mengi sana. Baba yake alikuwa amefunga kanisa, Hekalu amelipiga misumari, awasali tena na nini, akalifungua, akaanzisha Pasaka ambayo ilikuwa haifanyiki kwa muda mrefu na nini. Yani akaleta, akavunja madhabahu ya mabali na nini, akafanya vitu vikubwa sana sana sana. Lakini baadaye akajisahau, kwa sababu pia unaweza kujisahau. Baadaye Mungu akasema sasa muda wako wa kuishi duniani umeisha. Inaonekana huna thamani tena, uliokuwa unafanya na nini vimeisha. Kwa hiyo ni bora tu utangulie ukapumzike. Hezekia akaona hapana, hii hali mbaya. Akajishusha kama kawaida yake, akapiga magoti kwa Mungu, akamkumbusha Mungu, Mungu nakumbuka nilikufanyia hiki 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 na hiki. Mungu akasema ni kweli. Najua vizuri. Basi nakuongezea miaka. Hatufanyi hivi ili kusudi tuongezee miaka, lakini haina ubaya pia kuongezewa miaka ya uhai. Hivi ngoja nikuulize swali. Sijui nitakufa lini. Je, Mungu atapendezwa kunichukua leo au atapendezwa kuendelea nihubiri injili? Atapendezwa niendelee kuwepo? Labda ameshaandaa mtu mwingine aseme kwamba atakuja asimame. Anao wengi. Lakini haina ubaya akawa na mimi, akawa na mwingine na mwingine, kwa sababu idadi ya wahubiri wa injili kwa Mungu haijatosha. Nasema watenda kazi hawajatosha. Mavuno ni mengi. Kwa hiyo haina ubaya. Na nilipokuwa nahubiri hili somo, huu ni utangulizi tu. Nilisema lengo la somo hili lisikuhukumu hata siku moja. Halina lengo la okay, linaweza likakutia maswali na mawili matatu ndani ya moyo, lakini lisikuhukumu na kuangusha, bali likutie, likuhimize. Kwani unaweza kuniambia kwamba huna kitu unaweza kumfanyia Mungu hata kimoja? Kwa mfano kusoma neno la Mungu ni kazi ngumu sana, unaweza kusema kwamba basi nimehukumiwa, sina uwezo wa kulisoma neno la Mungu. Kama unasikia inakuhukumu, lisome kwa uaminifu. Kama unasikia linakuhukumu huendi kanisani kwa uaminifu, unaenda kanisani kwa kubibu. Basi anza kwenda kanisani kwa uaminifu. Anza kwenda kanisani kwa uaminifu. Na vitu vingine. Peleka injili. Jifunze mistari minne mitano ya kumhubiri mtu akajua injili. Akalikiri jina la Yesu Kristo. Mtu kwa hiyo na tuliona vitu kadhaa kadhaa, tunaweza kurejea. Sasa twende katika vipengele. Kipengele cha kwanza kwa siku ya leo kinasema tuwe na maisha yenye kuzalisha talanta. Kumzalia Mungu. Yaani maisha yetu yawe na tabia ya kumzalia Mungu kitu fulani. Ukiacha ubinafsi, hebu niseme hili lieleweke vizuri. Ukiacha ubinafsi wa kibinadamu wa kwangu na wa kwako na mwingine yote yule. Lakini kitu ambacho hakizai hakina faida kwa kweli ni ukiwa nacho ni hasara. Ukiacha tu binafsi wetu wa kibinadamu, lakini ukiwa ni Mkristo usiyomzalia Mungu faida, huwezi ukaleta uwepo wa Mungu katika nyumba yako kwa kusoma neno la Mungu, kwa kwenda kanisani kwa uaminifu, kwa kufanya vitu vya kimungu na nini na nini. Tunapokuwa watu wasiomzalishia Mungu kitu, kwa kweli ni hasara, na wewe mwenyewe ulipo hapo huwezi kupendezwa na kwa kitu ambacho hakizalishi. Wafugaji wanajua. Akifuga ng'ombe akaona ng'ombe hazai, akaona ng'ombe hana anachokifanya, anamuuza. Ananunua ndama anayezaa. Ndio sio? Shamba je? Watu wengi akishakuwa na kitu ambacho hakina nini huwa wana tabia kukiuza, unajiuliza huyu aliyemuuzia sana amemtesa na yeye. Lakini kama umemuuzia mchinjaji haina shida. Tusome kutoka katika Biblia mistari kadhaa kadhaa. Tuende katika kufungua Biblia sio kazi rahisi. Tuende katika kitabu cha Petro wa kwanza 4:3 mpaka 5 anasema. Petro wa kwanza 4, mimi nitaenda haraka kwa sababu niko pale. 4:3 mpaka 5 anasema hivi. Maana maisha tuko tunaongelea kipengele cha tunajihimiza, tunahimizana kuishi maisha yenye kumzalia Mungu talanta, kumzalia Mungu faida. Anasema hivi, Petro ndo anahubiri hiyo habari na mimi nasoma maandiko yake. Anasema hivi, Maana Petro wa kwanza 4:3 anasema hivi. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Wanadamu tunaishi kutenda mapenzi ya dunia ya mataifa. Mungu anasema kupitia kinywa cha Petro na leo kupitia kwenye kinywa cha mhubiri leo anasema muda wa kutenda mapenzi ya mataifa umetosha. Anasema kuenenda katika ufisadi. Ufisadi ni maisha ya uchafu. Kimsingi ni maisha ya ngono na kama hayo. Tamaa na ulevi na karamu na ulafi na vileo, ulevi na vileo anavirudia mara mbili kwa jinsi anavyochukizwa navyo. Na ibada ya sanamu isiyo halali. Mambo ambayo na kadhalika unaweza kaendelea. Anasema huo muda wa kuishi hayo maisha ya duniani hayo. Wewe kazi yako ni hivi unajua kuna wanaume wengi hapa Dar es Salaam wana vyama vya ulevi vinaitwa clubs. Club sio sehemu ya kwenda kunywa pombe tu. Ni jumuiya fulani ya unywaji ya pamoja inaitwa club cha watu. Wanakutana sehemu fulani wanakunywa pamoja. Najua club moja hapo mjini ili kusudi uwe mjumbe wa ile club. Wanakutana wengine Gymkhana, wengine wanakutana si wapi. Sehemu nyingine najua unalipa milioni 1 kila mwezi. Kila mwaka. Kila mwaka. Sehemu nyingine wanalipa na milioni 2. Klabu cha unywaji na humo humo mnakuwa na michezo, si mnacheza gofu, si mnacheza vitu gani. Lakini kinachowakutanisha kubwa kinakuwa ni pombe. Hayo ni kuhakikishie unakuta ni wababa wengi wako hivyo. Hili ni swala lao kabisa, ulevi, ulafi na nini. Sio? Hayo ni maisha kwa kweli yasiyo na faida mbele za Mungu wako. Na yapo mengi. Amen. Unakuta mtu maisha yake ni mpira, pombe, sijui yuko kwenye miziki fulani, si kwaito, sijui vichekesho, maisha yani furaha yake ni zile sijui zinaitwa tamthilia, sijui za vichekesho, si vitu gani, Maisha ya kutafuta umaarufu, vyeo, mambo ya uasherati, sijui vimada vitu gani, Yeye furaha yake ni kuwa katika mavazi, kubadilisha mtindo mpaka mtindo, tena mingi ya uchafu, Vipodozi akina mama hapo, Yaani kuna mtu mwingine unakuta ana vipodozi kila mwaka anaagiza, vingine vinatoka Afrika Kusini, vingine vinatoka Brazil, vingine vinatoka Marekani. Lakini muulize, ulishawahi kusoma kasura kamoja ka Biblia? Anacho kibiblia chake, anaenda kanisani tena wakati mwingine anapewa na cheo. Hayo maisha hayamzalii Mungu. Hii ni somo la ukuaji hili. Watu unakuta huko makazini wamejawa na mambo ya safari, sijui leo amesafiri ameenda wapi, si yuko wapi. Sawa, lakini safari zako zinamuongezea nini Mungu katika ufalme wake? Okay, basi ukiamua usiku umesafiri, tumia hiyo nafasi kwa sababu nini unapokuwa umesafiri kuna ratiba inabadilika kidogo. Unakuta labda watu huna watu wengi mnaojuana na nini. Basi tumia nafasi hiyo kusoma vitabu vya Biblia vya neno la Mungu au kuonyesha maisha yako yaweze kuwa kioo kwa watu wengine. Lakini watu wengi wanaosafiri, ukishasikia mtu amesafiri, si ameondoka na lori, ameenda, si amelala mbea nini, wanalala kwenye ukahaba. Safari nyingi za watu zimeambatana na uchafu. Ndio sio? Maisha ya nyama choma, viti moto, si vitu gani? Yaani hiyo ndo maisha yao. Wakitoka yani anavijua hata 10 vya pombe na nyama, hiki cha hapa na kijua kina, yani wanakuwa wanazunguka tu. Leo cha huku kiko Mbezi, changine kiko Kinyerezi, kingine si kiko Kigamboni, kingine kiko wapi, ni kuzunguka tu. Sawa. Lisha. Sehemu nyingine Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, anasema ole wenu mmeinenepesha miili yenu, mmeinenepesha miili yenu kama kwa ajili ya siku ya machinjo. Hivi mnajua kitu kingine, ngoja niwaambie neno la ajabu kidogo. Sasa ile iko tofauti, hii ni shusha sauti. Ulishawahi kwenda kwenye msiba kunyanyua maiti ya jamaa linene kubwa, lilo zito? Mnakuwa mnataka kuanguka, mnatamani asingekuwa ameshiba sana.
Yaani hakuna kitu kibaya kama kuwa na limaiti nene kubwa. Linatesa. Kwa sababu alijaza mafuta, vitambi, pombe, nyama na nini, anakuwa mzigo siku ya mazishi. Mungu anasema mmejinenepesha kwa ajili ya mazishi. Jitu la miraba minne kulizika shida. Hata siku hizi makaburi hayatoshi. Mnapewa kasehemu kadogo mnapaka mnafukua kaburi la jirani. Sikuwa na lengo la somo hili lakini nalo lipo. Mungu anasema maisha hayo. Ili somo litarefuka sana. Ngoja nilifupishe. Twende katika kitabu cha Marko. Tulikuwa kwenye Petro, twende kwenye Agano Jipya Marko 4:18. Biblia inasema hivi. Msikiliza hili neno. Neno zito kidogo Marko 4. Marko 4 ni pale habari za mbegu, mkulima alienda kupanda mbegu. Mtulieni mlisikie hili neno zito kidogo. Marko 4:18 anasema hivi. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba. Anasema, anawaeleza sasa. Ni watu walisikiao lile neno. Unaweza kuniambia leo hii kuna watu ambao hawajawahi kusikia neno la Mungu? Hapana. Wakati imejaa kwenye simu zao, wakati imejaa kwenye ma TV na kila sehemu, hata kama ni la uongo lakini limejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Hakuna mtu asiyejua jina la Yesu Kristo leo hii. Anasema walisikiao lile neno na shughuli za dunia, shibe za dunia, shughuli za dunia, safari za dunia na vitu vingine tulikuwa tunasema hivi. Anasema na udanganyifu wa mali. Na tamaa za mambo mengine. Mambo mengine hajataka hata kusema. Jiulize tu tamaa za mambo mengine ziko nyingi. Zikiingia hulisonga lile neno likawa halizai. Maisha yako na ya kwangu yanamfanyia nini Mungu wako na Mungu wako? Shughuli za dunia ndio nilikuwa nazieleza. Shughuli za dunia mambo mengi, kazi zako, elimu zako, burudani zako, furaha zako, safari zako, makundi yako, vijiwe vyako, vyote hivyo. Na biashara zako. Mbona kama vile naongea peke yangu? Hapana, hili somo, nimesema hili somo sio la kutuhukumu. Ni la kututengeneza. Yesu anasema mimi sikuja, anasema mwenye afya hamuhitaji tabibu. Mungu anashughulika na sisi wenye shida, wenye makosa kama sisi kwa sababu ndio ambaye anamhitaji. Yesu anasema mimi nimekuja kwa vipofu, nyewe Mafarisayo hamtaki kuitwa vipofu. Kwa hiyo mtabaki mateso yenu kwa sababu hamtaki kukubali. Tukubali kwamba sisi tunamkosea Mungu, atumfanyie Mungu ili kusudi tukubali, tuyapokee na kuyatendea kazi hicho Mungu anachokitaka. Matendo ya Mitume 9. Tutamaliza maagano ya mambo ya Agano la Kale, Agano Jipya afu tuende kwenye Agano la Kale. Matendo ya Mitume mlango ule wa 9 anasema hivi. Some mstari wa 15. Tusichoke, tunakuja hapa mara chache sana kwa wiki, kwa hiyo mara moja inapokuja tushibe. Matendo ya Mitume 9:15 anasema hivi. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Mungu anataka vyombo viteule. Alikuwa anaongelea habari za Paulo. Na wakati mwingine tunapoteuliwa na Mungu sio kipindi cha kupata furaha sana, kwa sababu anaongeza anasema maana nimemwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Huwezi ukawa unaiogelea dunia ya leo alafu kama ukasikia ndo wale wachungaji unakuta kila mtindo wa suti mpya umetoka ni wa kwake. Kila fashion ya dunia ni ya kwake. Kila malaya anayopitiza mbele yake ni wa kwake, kila kitu. Alafu anakuambia anataka mtumikiana Mungu. Haipo. Kila sifa anataka azibebe yeye. Yesu alimtemea mate na kumngoa ndevu. Tuko Matendo ya Mitume, unaweza kusema hili somo nadhani huu mstari unaona maana yake ni kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba anatafuta vyombo vizuri vya kulipeleka. Je, wewe na mimi tumelipeleka jina lake Kristo wapi? Angalau tumelipeleka katika kata inayotuzunguka, kwenye kitongoji kinachotuzunguka. Matendo ya Mitume, najua sio kazi rahisi sana kupeleka injili ya Mungu, lakini Mungu anaweza kutubebesha majukumu yake tukayafika, tukayatimiza. Tena Mitume 26:17 na 18 anasema hivi. Anasema nikikuokoa na watu, aliongelea habari za Paulo huyo. Na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waingie, waiache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kristo anajieleza. Anamtaka Paulo, anamueleza Bwana Paulo, wewe ulikuwa unaendelea na maisha yako, ulikuwa msomi unaendelea yeye, lakini nakutaka uwe chombo changu. Uweze kuwageuza wanadamu. Wanadamu watakaa kwenye giza mpaka atakapotokea chombo cha Kristo cha kuwageuza. Kwa nini alimtaka Paulo aende kafanye ile kazi? Ni kwa sababu anatumia wanadamu aliowaumba walio tayari. Walio tayari. Tusome katika kitabu cha Mhubiri kwenye Agano la Kale. Mhubiri mlango wa pili. Mhubiri ni baada ya vile vitabu vya nyimbo kama Zaburi, Mithali pale. Baada ya hapo naingia kwenye Mhubiri katikati mwa Biblia Agano la Kale. Anasema Mhubiri mlango wa pili. Tusichoke. Mhubiri mlango wa pili. Tusome mstari ule wa 10. Anasema hivi, Mhubiri 2:10 anasema hivi. Anasema wala, huyu ni Selemani anasema, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ikawa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Wewe nikwambie, moyo wangu na moyo wako utakapojawa na furaha na kwa ajili ya kazi zetu, na kuhakikisha Mungu anakuwa hana furaha. Yesu anasema tazama nimekuja kuyatenda mapenzi yako wewe. Ukiona huyo natoa mfano wa mtu ambaye aliishi kuweza kushughulikia mwili wake na nafsi yake, yani kuitimizia kila kitu, kuiridhisha. Huyu hana kijiwe cha pombe ambacho hakuingia. Huyu hana kijiwe cha vyakula ambacho hakuingia. Huyu hana kahaba au malaya aliyepita mbele yake asimpate. Huyu hana cheo, utukufu wowote ambao ulimpita. Kila kitu anasema kila kitu ambacho moyo wangu ulitaka. Ngoja nikwambie, usiruhusu moyo wako kila unachokitaka ukipate. Kabisa. Kweli. Ndicho anachokisema. Sikiliza alipomaliza anasemaje? Huyu ni Selemani. Selemani anamaliza anasema hivi. Anasema mstari wa 17. Sasa ametoka kufurahisha moyo wake kwa kila kitu. Mstari wa 17 anasemaje? Basi nikauchukia uhai kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu, yaani mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Na kuhakikisha mtu kama akina Diamond wale, unakuta kila sifa ni yake, kila kusanyiko yuko juu, kila watu, kila wanaoandika message za sifa na nini ni yeye, kila pesa, kila kitu, lakini nakuhakikishia yuko hapo alipo anauchukia uhai. Na anauchukia uhai.
Japo vijana wa Kitanzania 70% mpaka 80 wanatamani kama yeye anauchukia ule uhai. Na sio yeye tu, wako wengi. Hebu waulize akina kuna watu walikuwa wako juu, akina Michael Jackson wako wapi? Au akina sijui Tupac, sijui akina nani waliokatiza umri haujafikisha hata miaka 30. Walikuwa wamejawa na kila aina ya anasa na burudani na sifa na makusanyiko na matamasha na vitu gani. No, sio maisha mazuri sana hayo. Kila jambo na kiasi chake, tena kiasi kikubwa mpe Mungu. Yaliyo Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Pia niulize, je, ya Mungu tumempa yapi? Ya Kaisari tumegundua watu wana Kaisari unampa. Amen. Tuko wote. Neno linaingia ingia. Sura mbona haijaisha jamani? Hebu twende kwenye hoja nyingine inasema hivi. Hii ni hoja nzuri mbali na kujitafakari huko tumeona na nini. Lakini kuna hoja inayosema, hoja ya kwanza, kuishi maisha ya kujitumikia sisi. Tumeiona na ubaya wake. Hoja ya pili inasema hivi, hujachelewa kumtumikia Mungu. Hujachelewa maisha yako haya kufanya kitu, kumzalia Mungu kitu chenye faida. Bado hujachelewa, maadamu bado una hizi pumzi zinapita kwenye mianzi yako ya pua zako na zangu. Hujachelewa. Of course kuna watu ninaongea nao sio watu wengine, ni sisi tulioko hapa na wengine wanaopendezwa na neno la Mungu. Of course kuna watu wanakuwa tayari wameshaiuza nafsi yao kwa shetani. Tayari wanakuwa wameshachelewa. Lakini tulio wengi hatujachelewa. Bado tuna nafasi kesho na kesho kutwa na muda mwingi mbele yetu. Kama kuna vitu hatukumfanyia Mungu jana na juzi na makajuzi na makagani, tunao uwezo kumfanyia Mungu mwaka huu na maka kesho na wakati wote ujao. Hatujachelewa, mbele za Mungu hakuna kuchelewa. Mbele za Mungu ni tofauti na mtu ambaye unaweza kukuta anafikisha miaka labda 30 hajawahi kuanza shule. Huwezi kusema huyu ataanza shule, anakuwa ashachelewa. 20 anashachelewa. Lakini mbele za Mungu hata ukifikia miaka 50 hujamtumikia Mungu kwa lolote, bado hujachelewa. Unaweza Musa alianza kumtumikia Mungu actively, yani kwa umakini kabisa akiwa na miaka 80. Na alikuwa anaishi miaka hii tunayoishi leo. Musa alianza ana miaka 80. Nani Ibrahimu hakukutana na Mungu akiwa kijana. Alikuwa mtu mzima sana. Alikuwa na miaka 75. Ndipo alipomchukua kutoka kwenye nchi ya Uru kumleta katika Kanani. Ndio akaanza kutembea na Mungu katika hekima, katika imani. Hujachelewa, hatujachelewa. Je, mimi na wewe tuko tayari kurudi nyuma na kutafakari kidogo kwenye nafsi zetu ndani yetu wakati mwingine, wakati wote, kwamba jamani, Paulo anasema muda wa nyuma umetosha wa kutokujali mambo ya Mungu. Je, tuko tayari kujaribu kumwelekezea Mungu nia zetu na hatimaye nia zetu zikazaa matendo yetu? Tuko tayari tukijua kwamba hatujachelewa? Ni jambo jema. Twende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 20, sitausoma, nitauelezea kwa sababu tulishausoma. Mathayo 28 na 10. Mathayo 28 na 10 kulikuwa kuna watu, na ule ni mfano wa kwenda kwenye shamba la Mungu. Kulikuwa kuna watu waliajiriwa wengine mapema kabisa, hawana shida. Saa 12 wako tayari, kazi inapigwa saa 12. Hao wamezaliwa kwenye utumishi hao. Wengine wakachelewa kidogo saa 3. Mtu hata ukienda kwenye kazi ya serikali saa 3 juu ushachelewa. Wengine wakachelewa kweli kweli saa 6. Yaani siku inakatika hiyo. Wengine wakaingia saa 9. Saa ni kama wanaenda kama kujionyesha tu. Wengine wakaingia wakati wa kufunga ofisi saa 11. Saa 12 vibarua wale walifanya nini? Wakaitwa kuja kupewa thawabu zao, yaani kulipwa walichotenda. Kuna kitu wamemfanyia bwana wao. Biblia inasema bwana wao ni Mungu mwenyewe hiyo. Ndio taswira yake.
Lakini wale walioingia mwisho, wale walioingia na miaka 70, 80, wa saa 11 wale. Wana miaka michache sana wakusanywe na babu zao kwenye uzima wa milele kama wamemtumikia Mungu. Ndio waliolipwa zaidi. Ndio sio? Kwa hiyo mtu hajachelewa. Wale wa saa 6 wangesema basi bwana tutakuja kesho tushachelewa leo hamna kitu leo. Tushachelewa. Lakini wa saa 9 saa 11 walilipwa zaidi. Una uwezo wa kuingia kwenye utumishi wa Mungu ikiwa masaa yameenda saa 11 bado ukavuna thawabu kuliko aliyeingia saa mapema. Hujachelewa, sijachelewa. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza tusogee tumalize leo tumaliza. Wakorintho wa kwanza sikiza mstari huu, mstari naupenda sana si kwa nini. Of course mistari yote ya Biblia naipenda sana. Kwa hiyo huu ni mmoja wapo. Wakorintho wa kwanza 15 anasema mstari wa 10 anasema hivi. Hem, sikiliza mstari mzito. Na huu kutie moyo na mimi unitie moyo anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 15:10 anasema hivi. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Jamani, ngoja nikwambie neema ya Mungu iko juu ya kila mtu ili kusudi awe vizuri. Uwezo kusema kuna wengine wamepewa neema ya kuwa vizuri, wengine wamepewa hawajapewa pana. Anasema nimekuwa hivi nilivyo na neema yake iliyo kwangu ilikuwa sio bure. Mungu Paulo anasema nilipewa neema ya Mungu sikuipoteza. Sikuitu. Jamani, nikwambie uhai uliopewa, uzima uliopewa, Ukristo uliopewa, Biblia uliopewa, neno la Mungu uliopewa, ibada uliopewa, wengi wetu tuna tabia ya kuipoteza, ina haizai chochote, ni makosa. Izae basi watoto wa Mungu watakatifu ndani ya nyumba yako. Anasema ilikuwa sio bure. Sikiliza alichokifanya, bali baada ya kugundua kwamba kuna neema ya Mungu juu yake. Unajua neema ya Mungu iko juu yako leo. Iko juu yako na mimi. Anasema sikiliza alichokifanya. Baada ya kugundua kwamba neema ya Mungu haikuwa bure juu yake, bali na alizidi sana kufanya kazi kupita wote. Imekupasa ukijua kwamba umechelewa, tukijua saa yote tulipoingia tufanye kazi muda wote kupita wengine mbele za Mungu. Soma Biblia kuwazidi wengine wote. Anzia tu hapo. Mengine nikwambia utakata tamaa. Peleka injili kupita wengine wote. Hubiri injili nyingi kupita wengine wote. Mtumishi Beni, jiandae kuhubiri hapa sio muda mrefu. Jiandae. Hapa hakuna mchezo. Tuendelee. Anasema ukishajigundua kwamba kuna kamsemo kwako duniani nadhani ka Kiingereza kanasema kwamba we have to run while others are walking. Ukikuta kuna watu wewe umeingia ukakuta watu tayari wanaendelea na mambo, wewe una jukumu la kukimbia kimbia ili kusudi uwakamate. Wengine wanatembea, wewe kimbia. Mimi ngoja niwaambie ninaishi maisha ya kukimbia. Kiasi chake. Sio mbio kubwa, lakini Mungu hahitaji mbio kubwa sana. Ukikimbia mbio kubwa sana utahema alafu utaanguka pale mbele. Kimbia mbio kidogo ili kusudi ufike mwisho wa safari. Sikijikimbize kimbize alafu ukafika sehemu ukaishiwa pumzi. Luka 15:17 hii sitafungua pale. Haina uhusiano moja kwa moja lakini inatufundisha hii hoja. Tusichoke tuisikie. Luka 15 ni mwana mpotevu. Mnajua ile? Luka 15 ni habari za mwana mpotevu. Luka 12 ni yule tajiri aliye ambaye mali shamba lake lilizaa sana. Luka 13 ndio Yesu anaposema ole wenu sikuwajua ninyi. Mwenyewe mnadhani kwamba bwana sijui hubiri ulifanya nini. Luka 10. Sasa Luka 15 hiyo. Luka 14 unaikumbuka ni Yesu alipofanya nini? Anahubiri habari za nini? Luka 14 watu waliokaribishwa katika nini? Katika harusi ya mwana mfalme wakakataa kuja. Luka 14. Luka 15 ndo hapo kuna nini? Kuna mwana mpotevu. Na Luka 15 pia ina ole wenu mafarisayo na mafarisayo wapenda fedha. Luka 15. Wewe tuseme Luka 15 mwana mpotevu. Mstari wa 17 hapo katikati anasema hivi.
Mwana mpotevu Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Mwana mpotevu alikuwa ameshapotea kabisa kama mimi na wewe yamkini. Yaani hana mapenzi ya babake anayoyafanya, ameshatapanya mali zake. Kimsingi ni kama alishamua akiwa bado hai kwa sababu alidai na urithi. Unajua ukishamdai mtu akupe urithi, maana anamwambia mzee pisha umeshakufa. Baadaye akaenda akamkosea, akawa hajaenda vizuri. Biblia inasema alipozingatia moyoni. Aliposikia ili hubiri kama hili linahubiriwa. Aliposoma Biblia, alipomkaribia Mungu, akasema pana, sijachelewa, nitarudi kwa baba yangu. Alafu nikishafika kwa baba, nitamwambia baba, nilishakukosea, mimi naomba unihesabu kama mtumwa tu. Yaani sifai. Usifike kwa leo hii Wakristo wanataka kufika kwa Mungu Baba, wanataka kufika kama wana, kama wafalme wakati wametoka kwenye utapanyaji wa mali za Mungu Baba, za baba yao, Mungu wa mbinguni. Tukifika kwa Mungu tu wakati mwingine tufike kama mmoja wa watumishi wake ili kusudi atupokee asema pana nyie sio tena watumishi ni wana wangu. Nani anaelewa hizi habari? Kuna watu wengine hivi wale mitume na manabii wanaoibia nitawasema sana msichoke. Wanaoibia wengine fedha na kuwafundisha uovu na kuwapeleka na kuwafanya wana wa jehanamu mara mbili. Wanajifanya ni watumishi wa Mungu. Wanajihesabu kama watumishi, wanajifanya kama yani wanajifanya kwenye kiti kimoja na Kristo. Wanajiona wako juu sana. Mwana mpotevu akijua kwamba alikuwa ameshapotea, alishamkosea Mungu. Maana mimi na wewe wote. Unapofika unafika kama mtumwa. Unaenda kwa baba kama mtumwa, unasema baba naomba mimi usinipe nafasi ya mwana. Kimsingi tulipookolewa, wewe nikwambie, wewe na mimi tulipookolewa tulihesabiwa kama wana wa Mungu. Lakini mienendo yetu tunakuwa kama watumwa, wakosefu, wana wapotevu. Sasa ile nafasi ya uwana tusiende kuidai. Ile nafasi ya uwana tunatakiwa tuende tukiwa tumepungukiwa, tukiwa wanyenyekevu, alafu Mungu anasema hapana, ninyi sio watumwa tena, ninyi ni warafiki zangu, ninyi watoto wangu. Lakini watu wanafika pale wanataka kutawala mpaka kwenye kiti cha Kristo na kukanyaga pale. No, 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 no. Jitahidi nenda kwa wewe ni mwana wa Mungu. Wewe uliyekiri jina la Yesu Kristo kwa maamini, ukakiri kwa kinywa mwana wa Mungu. Lakini usidai haki ya kuwa mwana wa Mungu. Kama wale manabii wanaojihesabia haki kabisa. Kama manabii wanaojihesabia haki kabisa. Na tuna mistari minne tu imebaki. Yaani mimi nachoka kabla yako, kwa hiyo sichoke, je mimi ndio nimechoka. Twende katika kitabu, twende kwenye Agano la Kale. Ni vizuri kusoma maagano yote mawili kwenye mahubiri. Twende kwenye Yoshua. Yoshua 24. Kitabu cha Yoshua baada ya vile vitabu vya Musa vitano anafuata Yoshua pale. Karibu na Waamuzi, karibu na Ruthi, kuna Yoshua pale. Yoshua mlango wa mwisho. Mlango wa mwisho wa Yoshua mstari ule wa mlango wa 24 ndio mlango wa mwisho. Mlango wa 24. Yoshua 24 twende haraka. 24 mstari wa pili mpaka wa 3 anasema hivi. Yoshua 24 2 mpaka 3 anasema hivi. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Ni unaweza kusema hoja yake ni nini? Ni kwamba hata Ibrahimu mwenyewe anaitwa baba wa imani, ambaye yuko kwenye vitabu vya juu kabisa vya utumishi mbele za Mungu. Hakuwa ameanzia pazuri. Alikuwa na baba yake Tera na kaka yake akina Nahori, baba yake Rutu. Walikuwa wanaitumikia miungu mingine ng'ambo ya mto Yordani. Lakini wakati unafika tunahamishwa, tunatoka katika Ile hali ya kutokuwa na kutokumzalishia Mungu faida, kutokuwa na Mungu katika mipango yetu, tunavushwa mto, tunaletwa katika nchi ya ahadi, basi tunamzalishia Mungu kama Ibrahimu. Na niko tayari kwa Ibrahimu. Katoka katika ukoo wa Tera, kaja katika ukoo wa Mungu. Hakuna hata mmoja. Nani yuko tayari? Haya bwana, najua. Najua tuko tayari, hamna shida. Tuko tayari. Twende. Roho iradhi lakini mwili dhaifu. Hoja nne. Jinsi ya kuleta talanta katika ufalme. Tukwa hoja yote ile ilikuwa ni kumzalishia Mungu. Mungu Yesu alipokuwa anafundisha katika tulifundisha ile Mathayo 22. Mathayo 25 pana tujifundisha, tutaenda huko baadaye. Wiki mbili, wiki kadhaa zijazo. Aliwapa watu talanta akasema, na ndio tulisoma wiki iliyopita pia, tulisoma kama utangulizi. Aliwapa watu wengine talanta 5, wengine talanta 2, wengine talanta 1. Akasema nendeni mkanizalishie, nataka nikirudi nipate faida. Mungu ni Mungu anayetaka faida. Hataki kuumba wanadamu wakaenda wakafanya biashara wakajilia wenyewe hawana wanachompelekea Bwana wao. Hebu nenda kafanye biashara ya maisha yako wewe na mimi. Kidogo tumia, kingine kimpelekee Mungu wako. Maana yake kama una muda, muda wako utumie, lakini muda mwingine mpe Mungu wako. Kama unaenda unajiimbia huko, tumia muda mwingine mwimbie Mungu wako. Mungu hapendi kabisa. Wewe niulize, mtu ukizaa watoto, si baadaye kuna watoto watatengeneza maisha yao, si ndio? Kipi kizuri? Mtoto atatengeneza maisha yake 100 kwa 100, hana anachoweza kumrudishia mzazi wake, au anaweza katengeneza kila kitu akampa mzazi wake akabaki na sifuri? Ipi nzuri? Ni yeye mwenyewe atengeneze kwa ajili yake bila kugusa mzazi wake, au azalishe kila kitu ampe mzazi wake asiwe na chochote, au awe na vingine vya kwake na vingine vya mzazi wake. Vyote awe na upande pande zote, si ndio? Mungu naye anataka hivyo hivyo. Kuna muda wako, kuna muda wake. Kwenye ile muda aliyokupa wewe. Kuna furaha yako, mambo ya kuna ya Mungu. Na furaha yako pia isishindane na ya Mungu. Kwa hiyo jinsi ya kuleta talanta katika ufalme wa Mungu ndio lengo hasa tulikuwa tunatafuta faida gani tunamletea Mungu. Mathayo 22:10. Nende kwenye Mathayo 22:10, tusichoke. Choke tumalize. Somo linatakiwa lianze kwa moto, liishe kwa moto, ndio linapendeza. Lianze kwa nguvu, liishe kwa nguvu. Mathayo 22:10 Biblia inasema, Mathayo 22:10. Huko tulikuwepo lakini anasema watumwa wale wakatoka wakaenda, watumwa hao ni mimi na wewe, watumishi wa Mungu. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Kwa nini Mungu alikuwa anawatuma pale? Ni kwa sababu walikuwa wana jukumu la kwenda kuwaleta watu katika harusi yake, katika ufalme wa mbinguni. Njia mojawapo ya kuwa na kuzileta talanta kwenye ufalme wa mbinguni ni kuleta watu kwenye uzima wa milele. Kuwageuza kutoka katika giza kuwaleta katika nuru. Yes. Unaweza kusema je, ni lazima nitoke nipeleke injili? Ndio njia nzuri. Lakini vile vile kuwa sehemu ya kanisa linalohubiri injili kwa uaminifu ni sehemu mojawapo ya kuwageuza. Wewe niambie kuna watu wengi, nikwambie kabisa wengi, idadi sijui. Wengi wamebarikiwa na huduma ya kanisa hili kupitia kwenye mtandao. Wengi kabisa. Kwa wewe kuja hapa wakati mwingine ukakaa masaa haya tunakaa ukatulia, hii ibada ikaendelea mpaka ikaisha. Watu wanapona. Yes. Achana na kuchukua na kushika Biblia, kuchukua Biblia na kuweka kwa pani na kuendelea nayo kuwahubiria watu. Wengi. Watu tuliokushahubiria mmoja mmoja, sijui idadi 2000 labda imepita, lakini waliolikiri jina la Yesu Kristo, je, wako wapi sijui. Kwani watu waliokula chakula cha Kristo, waliomwamini Kristo, walikuwa naye muda wote? Walikuwa 20,000 lakini alikuwa nao 12 ndio walikuwa karibu naye.
Na kuhakikishia ni wachache sana ambao wanaweza kuwa walihubiriwa na Kristo wakaondoka bila kuokolewa. Vinginevyo Kristo atakuwa alikuwa ni chombo cha ajabu sana kisichoweza kuokoa watu. Unadhani Kristo alikuja kuwaokoa kina Petro 12 mtoe mbinguni kuja tu kupoteza muda duniani? 12 wale 120? Hapana. Aliokoa dunia. Lakini je, ni dunia yote iliyomfuata kwa karibu? Hapana. Hapana. Tuko kwenye Mathayo 22, tuende kwenye Mathayo 6. Kwa hiyo sijui kama nimeeleweka jamani, mimi naogopa kufundisha kitu kisieleweke. Namna ya kuleta talanta katika ufalme wa mbinguni sio kitu kingine, maana yake ni kuwa chanzo cha wewe watu, cha wewe kuwa chanzo cha watu kumwamini Kristo na kuhesabiwa haki katika uzima wa milele. Aidha kwa kupeleka injili, ungana na mimi siku za Jumamosi tunapeleka injili, ama kwa kuwahubiri wewe mwenyewe au kumkaribisha jirani yako au kufanya au basi kuja hata kanisani kwa uaminifu ili kusudi injili iendelee kuhubiriwa na kuwafikia watu wengine. Hiyo ni kuleta talanta katika uzima wa milele. Je, maisha yako amemzalia nini Mungu kitu gani? Ni kumzalia waokolewa, waumi, watu wanaomuamini Kristo. Hoja ya pili, amini mstari wa pili kutoka mwisho ni Mathayo 6, jinsi ya kuleta talanta katika uzima wa milele. Mathayo 6:19 anasema. Tusichoke, tuko tunamaliza kabisa. Mathayo 6:19 anasema hivi. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Maneno haya aliyosema ni nani? Ni Kristo. Yaani hakuna mtu mwingine anaweza, hakuna nafsi nyingine inaweza kusema maneno mazito kama yenye, yani tukayapa umuhimu kama aliyonena Kristo kinywani. Niseme ukweli. Lakini haya anasema Kristo na kuhakikishia Wakristo wengi wanayachukulia kama takataka. Lakini anasema hivi, msijiwekee hazina duniani. Wakristo wanasema no, unatudanganya. Tunajiwekea sisi. Hawataki. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapo kuwepo na moyo wako. Mungu anasema mbali na kupeleka roho za wanadamu mmoja mmoja kwa wokovu na nini, vile vile hazina za vitu. Hazina za vitu, kujiwekea hazina duniani. Hazina za vitu duniani ni nini? Ni vile vyetu unavyoviacha vya PhD na udaktari vikubwa viko pale na engineer. Zile ni hazina za duniani zile. Hiyo elimu itumike kuzalisha vitu vya kuweza kufanya kazi ya Mungu ikafanya kazi. Either inaweza ikawa ni kuwezesha shughuli. Kwa mfano tunapeleka injili tunatumia mafuta, tunatumia gari, tunatumia mbali, tunafanya nini. Hivyo vitu vyote vinatoka katika hazina fulani. Sio kwamba injili imelipiwa na sehemu fulani. Hakuna injili ni bure kwa maana kwamba yule anayepokea anatakiwa ipokee bure, lakini inakuwa imelipiwa na mtu mwingine. Huko ni kuleta talanta namba mbili. Mbali na roho za wanadamu wanaoamini Mungu, ya pili ni vitu, talanta zetu, mali zetu zinazofanya kazi ya Mungu ili kusudi injili hubiriwe, watu waokolewe. Hiyo ni njia nyingine ya kumpelekea Mungu talanta. Mali zako, muda wako, elimu yako, umaarufu wako, ujuzi wako wa mambo na nini, ikawa ni sehemu ya kujenga ufalme wa mbinguni. Hizo ni talanta. Mwisho kabisa, ngoja nisome neno moja la kufunga. Fupi tu. Malaki mlango wa 4 mstari wa kwanza. Mwisho kabisa Malaki 4:1 anasema hivi. Anasema kwa maana angalieni siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi, sasa nilikuwa natafuta mstari wa pili.
Anasema hawa wengine ambao wamejitumikia, wamefanya kila kitu, siku ya tanuru inakuja kwa ajili yao. Hiyo hiyo tukisema haiji tutakuwa tunadanganya kwa sababu Biblia inasema hivyo. Tuje tuseme wale ambao walijidhibiti, walizalisha talanta kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hem, tusikie Mungu anawaambia nini mstari wa pili pale. Anasema hivi, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Mungu anasema hivi, mnanifanyia kazi, mnatumia muda wenu, wakati mwingine mnatukanwa kwa jina langu, wakati mwingine mnachoka kwa jina nini. Anasema lakini kuna wakati unakuja jua la haki litawaangazia. Nasema na ninyi mtacheza cheza kama ndama, kwa maana kwamba mtakuwa hai, mtakuwa na nguvu, mtakuwa vizuri, mtakuwa mnafurahi. Ndicho Mungu anachosema. Huwezi ukamfanyia Mungu bure. Huna talanta utakazompelekea alafu akazipokea. Mungu sio dhalimu. Mungu anasema kila jambo nitamlipa tena mara mbili, mara dufu, mara 100 sehemu nyingine. Kwa wakati mwingine sio kwamba unamfanyia unajifanyia, kwa sababu kama unafanya kitu unalipwa, maana ni kwa faida yako eti. Kama ni maneno kama haya najua sio hayasikiki mara nyingi sana, lakini tuyape nafasi. Tuyape nafasi, tuyatafute, tuyazingatie, tuyapende, tuyaeneze vile vile, tuyaweke moyoni, ili kusudi Mungu wetu atukuzwe. Mungu abariki sana hapa Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Nakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo Mungu, naomba baraka zako na wema wako na jina lako litukuzwe, na ukambatane na watu wako, ukambatane nao wiki yote mbele yao na yetu pia Mungu. Na Mungu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe kila wakati. Tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naamini yote tunapokea. Amen.